Aje bro?
Safi safi kabisa bro.
Bana, leo tumeweza kukutana tena ndani ya jiji la Rock City.
Yeah.
Imekuwa mara nyingi sana unapata show za Mwanza, hiyo inakaaje hiyo?
Mwanza nishawahi kusema mara nyingi, Mwanza mimi ni second home, cha kwanza, alafu cha pili ni watu ambao wanajua mziki na wanawajua watu ambao wana talent ya kweli. Mwanza ni watu ambao wanapenda mtu mwenye talent tu. Na ni kwa sababu ni watu ambao wanajua vitu vingi, ni watu wana elimu, ni watu wana kila kitu. Kwa hiyo ni watu ambao hawafuati mkumbo, wanachokiona bora ndicho ambacho wanakisupport bila kuchoka. That's why unaona mimi mara nyingi nakuwa hapa mara kwa mara Mwanza, Arusha, Mbeya, au sio bwana? Kwa sababu hiyo ni watu ambao wako makini na wanaojua muziki na wanapenda watu wanaofanya vizuri. Yeah.
Chino, hiyo imekaaje wewe kwako, kila siku unazidi kupiga hatua ya kuzidi kwenda mbele? Unataka kutuambia nyuma yako kuna nini, na labda ni baraka kutoka kwa wazazi, jinsi unavyoishi nao, hiyo labda unaweza wewe ukaielezea vipi?
Yeah. Cha kwanza ni baraka kuanzia sisi kwa Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe tunamuomba sana Mungu katika vitu vyetu. Tulishajikabidhi kwa Mungu kwamba sisi hatuna ujanja juu yake, au sio bwana? Yeye ni mtu ambaye tunamwamini. Yawe matusi, makopo, matatizo yanatukuta, yacha atukuta, lakini tukiwa tunaamini yeye ndio mpangaji wa kila kitu na yeye ndio tunamwamini na yeye ndio atakayetupeleka sisi ambao tunapotaka. Lakini cha pili, upendo uliopo ndani yetu sisi wenyewe. Kitu cha kwanza tulichagua kwenye maisha yetu ni upendo. So tunapendana, haijalishi huyu Noma mdogo, Chino mkubwa, wala sio Chino mkubwa, Noma mdogo, hapana. Sio Songo mdogo, sio, hapana. Ni watu ambao tunapeana nafasi, tunapendana, tunasikilizana, tunahurumiana. Cha tatu, familia zetu, tunaheshimu wazazi wetu wote kwa ujumla. Tunafuata ambacho wanahitaji kutuona, wanahitaji tukifanye, wasichokihitaji kutuona tukiwa tunafanya hatufanyi. Unajua mzazi anaweza akakuruhusu kitu, lakini kuna vitu vibaya hataki vimwaibishe katika kile anachokuruhusu. Kwa hiyo tunataka kujitahidi kuendelea kuwaheshimisha wazazi wetu kwa vile ambavyo wanahitaji, walivyotuvikataza kwetu sisi kuvifanya, ili tusiwaangushe kwenye hili. Tufanikiwe kama hivi, lakini tukiwa tunafanikiwa katika misingi sahihi. Unajua mziki una changamoto nyingi, unajua una marafiki wengi wa tofauti, wa aina tofauti, unajua una vishawishi vingi vibaya, au sio bwana? Unajua, so tunashukuru Mwenyezi Mungu tunaweza kuvivuka na tunaendelea kufocus mbele, na nafikiri nidhamu yetu ambayo tumeiweka kwenye kazi na kwa familia zetu na katika upendo wetu, katika umoja wetu, ndio inatufanya tunaendelea kuvuka, kupiga hatua kila siku. Ya, uji hivi hivi.
Tunaona mama sasa hivi yuko online, umempatia smartphone. Simu ile imegharimu bei gani?
Sio hela nyingi, ila ni hela nyingi kidogo, kwa sababu nilinunulia Dubai nilivyoenda kwenye show. Lakini nia na mazumuni ni kwa ajili ya biashara. Nadhani nilisema nimemnunulia mama kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya saluni yake inakaribia kukamilika. Anafanya kwa ajili ya kuposti vitu vyake, na sio mama, nimnunulia mama na baba. Yeah.
Tukirudi kwenye mziki wako sasa hivi, unaona upo unaishi na family vizuri, unaishi na wanao, Chino Wanaman, kuna Noma Wanaman na kundi lako lote ambalo wewe unaliongoza. Kwa sasa hivi katika mziki wako paka ulipofikia, unapenda kumshukuru Mungu kiasi gani?
Hata kingekuwa sio hapa ningemshukuru bado kwa 100% kwa sababu huwai tu na kuwa salama kama hivi ni baraka pia tosha. Unajua kuna watu wana kila kitu lakini wanaumwa kila daily, au sio bwana? Wengine wanakosa raha, wengine wana magonjwa makubwa ambayo yanawafanya kila siku wanashindwa kuenjoy maisha yao na wana kila kitu. Lakini sisi maskini hata kama hatuna kikubwa, lakini uhai tu na amani na mwili kuimarika hivi bila tatizo lolote, bila kilema chochote, ni baraka kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia kaniongezea riziki pia. Unaona ndugu zangu wote wakina Songo, J Vigo, wote wanaishi katika mazingira mazuri. Ina maana ni baraka pia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasaidia familia zetu. Ni hatua kubwa zaidi pia, tunamshukuru kwa asilimia nyingi zaidi. Yeah.
Chino, tukirudi nyuma kidogo, lakini samani, nadhani wewe umefunga kwa lazima na sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukizungumzia kuhusu swala la Kwaresma na mwezi mtukufu, Mwenyezi Mungu anashauri kwamba kila mmoja aweze kumaliza tofauti zake na mwingine. Baba, tukirudi nyuma kwako wewe, umeweza kumaliza bifu na my brother wako Marioo?
Mimi sikuwa na bifu, na mbona muda mrefu niliongea. Mimi sina bifu na bosi. Bosi wangu siwezi kuwa na bifu naye, ila tu Na hata nilichokiongea kilikuwa sio kibaya. Niliongea tu kwa sababu ya kuweka sawa ili vitu visiwe moyoni. Ningenyamaza hapo nikaendelea kumchekea, hiyo ingekuwa mbaya kwa Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Lakini nimemwambia ukweli na ameelewa. Sasa hivi maisha yanaendelea vizuri, sina kinyongo, sina chuki, sijachukia. Nampenda bado sana sana, nisiwe muongo, nampenda sana. Yule mwanangu nampenda sana. Au sio bwana? Kwa sababu ukitoa hivi vitu vyoendelea, kuna vitu vingi tulivifanya nyuma vikubwa. Na sikuongea kwa ubaya, niliongea tu sikupenda. Kwa nini? Yani haikuwa sawa. Au sio, haikuwa sawa. Na kama kuna watu walikuwa wameweza kupandikiza hivyo vitu vibaya kwake, kuniona mimi mbaya, ilitakiwa afikirie, atumie akili. Tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi. Au sio bwana? Sikupendezwa na kile kitu kabisa, sikutaka kucheka wala kukichekea. Na so tunashukuru ameshaisha, ameshaelewa, tunaishi vizuri, tuendelee kupambana. Unajua sometime huwezi jua, wewe unaweza kuwa na nia nzuri, lakini kuna watu wakapitia upande wa pili kuweza kuharibu nia zenu au kuharibu nguvu yenu au kuharibu bonding yenu, kwa sababu wameshaona wakiwa pamoja wana hatua fulani, au huyu akiwa mwenyewe akiwa na kina Chino anakuwa mtu fulani, au Chino akiwa na Marioo anakuwa mtu fulani. Kwa hiyo unatafuta namna tu. Kwa hiyo kama wewe mjinga ndo kama vile unaingia king, unakuta unafanya vitu vya ajabu kwa mtu wako wa karibu ambaye unapendana naye na mmepitia vitu vingi kwa pamoja. So sikupenda, na kile nilichokiongea kimesaidia, ameshashtuka na imani hakitojirudia tena kwa staili ile. Yeah.
Lakini kama vile amepwaya kwenye upande wa madensa.
Hajapwaya, bado tupo sisi. Yes, si bado tupo. Kila kitu kishaisha. Kwa hiyo hawezi kupwaya na hajawahi kupwaya. Ni msanii mzuri, ni msanii, ni ndo nembo ya sasa hivi ya kwenye muziki. Yaani upinge ukatae. Yaani Marioo the best for now pia. Sio bwana, ukimtoa my brother Diamond, ukitoa kina brother Alikiba, kina brother Jux, Rayvanny, Mbosso, Totobadi pia ni the best, Jay Melody, Totobadi ni the best, ana nembo yake moja kubwa sana. Na kitu kakifanya pia kikubwa sana. Ukiangalia dancer kama mimi naishi maisha haya, au sio bwana? Ni kitu kikubwa kakifanya. Haya kupitia mimi watu wangapi wanaishi vizuri, wanasaidia familia zao, wamenunua magari, wanaishi vizuri. So ni mtu ambaye pia amefanya kitu kikubwa, ni the best artist.
Chino, una kipi cha kumalizia?
Cha kumalizia tu, watu waendelee kusupport tu muziki. Tuache kuondoa nidhamu ya kuchochea uadui kwa watu. Tuwe watu wenye upendo. Unajua Tanzania ni watu wenye amani sana, au sio bwana? Na nasifika kwa hilo kila kona. So tuendeleze amani yetu kwa kuanzia kwa wasanii wetu, kuanzia kazi zetu, kuanzia familia zetu, na kila mtu ambaye anahitaji kupewa njia nzuri au kuombewa au kutengenezwa katika mazingira ya amani. Tuishi kwa amani, tuendelee kusonga mbele. Vitu vingine vyote tunapita, hii dunia sio yetu ya.
Yo yo, what's up my people? This is a Chino Wanaman, Chino Wanaman. This is the dielo TV, Rock City, Mwanza, Mwanza. Yo yo, what's up my nigga? Chino.
Yeah. Salute sana bwana wetu wa Mwanza, tunawapenda sana. Tuendelee kusupport.